فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Naam, mwingine anasema asalamu alaikum, naomba kuuliza. Anasema nina binti yangu kapata mchumba, ila mahari yake ataka msahafu peke yake. Je, inasihi hiyo mahari ya msahafu peke yake? Naomba jibu. Kauli sahihi ni kwamba naam, inajibu, inasibu au inafaa, kwa sababu wako ambao kwamba waliolewa katika zama za Mtume waliolewa kwa nini? Kwa kusomesha, mahari yake ni kumsomesha Qurani tu. Wako waliolewa mahari yake viatu. Mfahamiana eh? Ingawa maulama wana kauli nyingi kwamba wengine wanasema kwamba iwe robo dinari, mahari asipungue robo dinari. Robo dinari, dinari moja ni gramu 4 na robo za dhahabu. Ndio dinari moja hiyo. Gramu 4 na robo au 5 kasorobo, kitu kama hivi. Kidogo imenipita pita. Nafikiri ni 4 na robo, 4 na robo. Tufanye 5 kasorobo, tufanye kwa haraka haraka. Mpaka nirejee nihakikishe. Lakini dinari moja ni hivyo. Sasa kwa hivyo hiyo dinari hiyo igawe mara 4, hiyo dinari moja hiyo isipungue hapo. Yaani amechukua hivyo kwa sababu ni kiasi tu. Hicho ni kiasi, analogy kwamba mtu akiiba anakatwa mkono, iwe kitu alichokiiba kina thamani kuanzia hiyo, kuanzia robo dinari na kwenda juu. Ndio maana yake. Kama kana kwamba amefananisha yule mtu tendo la kufanya tendo la ndoa na kukatwa mkono, mfano wake amechukua kama hivyo mfano wake. Kwa hivyo si kitu ambacho kwamba kina nguvu sana kwa hakika katika nini. Kwa hivyo ni kwamba anaweza kuolewa kwa kichote kwa ni manufaa mahari yake, au mahari yake ni kitu ambacho kama vile kumsomesha Qur'ani kilivyokuja, au mahari yake ni kumpa kitu kama hivyo hata kama kidogo. Na katika hadithi imekuja kwamba tutoe walau khatima min hadid, hata ikiwa ni pete ya chuma, basi ukitoa ishakuwa mahari. Na unajua pete ya chuma kitu hakina thamani yote, yani ni thamani ndogo sana. Kwa hivyo inafaa, wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.